Naitwa Innocent Kagevara na Mungu awabariki sana. Amen. Sasa ujumbe wangu unatoka katika kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 14. Hapo tu ndipo hapo niko na introduction ya ujumbe na Mungu atawabariki sana. Amen. Message yangu wale ambao wanaandika, andika after God's heart, a man after God's heart, ama mtu wa moyo unaompendeza Bwana. Amen. Kuwa na moyo unaompendeza Bwana. Be a man or a woman after God's heart. Hallelujah. Praise the Lord. Kuwa mtu anaye moyo unaompendeza Bwana, ama moyo unaompendeza Bwana. Tunaishi katika nyakati ambapo watu wanapenda sana kuwapendeza wanadamu. Praise the Lord. Watu wanapenda sana kuwapendeza rafiki zao. Watu wanapendeza sana, yani kuwapendeza watu wenzao. Lakini nataka nikuambie, hata kama ni vizuri kumpendeza huyo mwenzako, pia ni vizuri kumpendeza Mungu. Amen. Na mimi nashangaa sana ni kwa nini watu wengi wanaishi katika hii dunia na wanasahau kuupendeza moyo wa Mungu. Mungu kama amekupa moyo, wakati alikuwa akikuumba alikupa moyo. Amen. Aliyekupa moyo pia yeye ana moyo. Amen. Praise the Lord. Pia yeye anahitaji ama anatamani kupendezwa katika moyo wake. Haleluya. Na inawezekana aje kumpendeza Mungu? Leo hakika tutabarikiwa kupitia neno lake na tutatambua jinsi mtu mmoja kwenye Biblia ambaye nitakuwa naongea kuhusu sana, jina lake alikuwa anaitwa Daudi ama Mfalme Daudi, alikuwa na moyo wa kumpendeza Mungu. Haleluya. Praise the Lord. Kuna kitu ambacho ninajua ni ya kwamba moyo unaweza ukakwazika. Amen. Moyo, mtu anaweza akafurahisha moyo wa mtu. Haleluya. Mtu anaweza saidia. Wow, sasa nikienda kwa Kiingereza utaenda straight kwa Kiswahili. Haleluya.
Utapokea venye itakuja.
Kwa hivyo inawezekana kumpendeza moyo wa mtu ama kuukwaza moyo wa mtu. Praise the Lord. Kwa hivyo huyu Mungu pia anahitaji kumpendeza. Inawezekana wakati wa sifa pia kumpendeza Mungu. Amen. Sio kuimba tu. Ni maana unaona hata mchungaji wenu anapiga magoti, anaruka ruka, anacheza. Amen. Ni kwa sababu gani? Maana pia yeye anataka ampendeze Mungu. Amen. Anataka pia yeye wakati wa sifa moyo wake uguse moyo wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Wakati wa kutoa kila mtu anatoa. Ni kwa sababu gani? Si atuonekane, ni kwa sababu ya kuupendeza moyo wa Mungu. Amen. Hata wakati wa maombi usiombe tu, maana maombi yako yatakuwa tu kama kelele. Praise the Lord. Lakini ukiwa naomba, jaribu kuupendeza moyo wa Mungu.
Amen.
Mungu asione tu kinywa chako kinatembea ama kinafanya hivi, wacha Mungu asikie kitu kinachogusa moyo wake. Haleluya. Wakati wa sadaka, toa sadaka ambaye itaupendeza moyo wa Mungu. Wakati wa kutoa fungu la kumi, hata kama sisi hatujui umepata pesa ngapi wiki hii, lakini wewe ukiwa kule nyumbani jiandae vizuri, useme hii fungu langu la kumi ni la kumpendeza Mungu wangu, maana nitapeleka katika nyumba ya Mungu, ili nyumba ya Mungu iwe na chakula, ili huduma ya Mungu ikasonge mbele, na pia mchungaji akafanikiwe zaidi. Haleluya. Yaani jambo lolote utakalolifanya katika nyumba ya Mungu lifanye kwa kumpendeza moyo wa Mungu. Haleluya. Mungu anatafuta watu watakaoupendeza moyo wake. Na leo nitaongea kuhusu Daudi sana, maana mmoja wale watu ambaye wanagusa moyo wangu kuhusu kuugusa moyo wa Mungu. Praise the Lord. So we are in 1 Samuel
Tuko katika kitabu cha Samueli wa kwanza
chapter 13.
ule mlango wa 13.
We shall read on verse 14
Tutasoma mstari wa 14.
by the grace of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you are there, say amen.
Kama umefika sema amina.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, 1 Samuel 13, verse 14. It says, this is when King Saul had made the heart of God angry. Huu ni wakati ambapo Mfalme Sauli alikuwa ameukasirisha moyo wa Mungu, maana Mungu alikuwa amemchagua, lakini yeye badala ya kutii sauti ya Mungu, badala ya kuyafanya yale yanayompendeza Mungu, akaanza kuyafanya mambo yake, na Mungu hakufurahia na jambo hilo. Akachagua mtu mwingine, akatambua mtu mwingine ambaye alikuwa na moyo Wa kumpendeza. Amen. Verse 14 says, "But now your kingdom will not endure. The Lord has sought a man after his own heart and appointed him leader of his people, because you have not kept the Lord's command." Praise the Lord.
Amen.
Nani ako hapo kwa Kiswahili? Huyu ni Samueli nabii wa Mungu alikuja kwa mfalme Sauli akamwambia, "You have not kept the command of the Lord." Nani ako hapo kwa Biblia ya Kiswahili?
Nitasoma.
Aha. Yes.
Lakini sasa ufalme wako hautadumu.
Aha.
Bwana amejitafutia mtu ampendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile alilokuamuru.
Aha. Aha. Umesikia? Kwa sasa ufalme wako hautaendelea na hautadumu. Kwa sababu gani? Because Saul had disobeyed the word of the Lord.
Ni kwa sababu Sauli alikuwa amekosa kutii neno la Bwana.
He had done what is contrary to the will of God.
Alikuwa amegeuka sheria za Mungu,
And God was not happy with that.
na Mungu hakufurahia juu ya jambo hilo.
If you don't obey the commands of the Lord,
Kwa hivyo usipotii amri kutoka kwa Mungu,
if you don't obey the Lord's voice,
usipotii sauti yake,
even when you have a big thing,
hata kama wewe ni mtu mkubwa
or even if you have a big position,
ama wewe una nafasi kubwa sana,
sometimes God can take it away.
wakati mwingine Mungu anaweza iondoa.
So God is interested in our obedience.
Kwa hivyo yeye anafurahia kwa unyenyekevu wetu.
Is interested in our obedience. Utiifu.
Anapendekezwa na utiifu wetu.
Hallelujah.
Amen.
So God is saying that the kingdom of Saul will not endure,
Kwa hivyo anasema kwamba ufalme wa Sauli hautasonga mahali.
because the Lord has sought for a man after his own heart,
Ni kwa sababu mwenyewe amechagua mtu kulingana na moyo wake,
the one who pleases his heart.
mtu ambaye anampendeza yeye,
And he has appointed him to be a leader
na amemchagua kuwa kiongozi,
of his people,
mtu kuwa kiongozi wa watu wake.
because Saul had not kept the commandment of the Lord.
Ni kwa sababu Sauli hakutii amri yake.
Let me tell you something.
Wacha kwambie kitu.
This person who was chosen by God
Huyu mtu ambaye amechaguliwa na Mungu alikuwa anaitwa Daudi.
was called David. David was not a very, very great man.
Daudi hakuwa mtu mkubwa,
He was somebody who was despised.
alikuwa na mtu ambaye ametengwa.
Amen. He was despised.
Amen. Alikuwa ametengwa, alikuwa amedharauliwa.
Anadharauliwa. Even his own father had forgotten him.
Hata babake mzazi alikuwa amemsahau.
Sometimes they could not see anything big in David.
Nyakati mwingine hawakuona ukubwa wowote katika Daudi,
But in the heart of God,
lakini katika moyo wa Bwana
David was not forgotten.
Daudi hakusahaulika. Yes.
In the heart of his father,
Katika moyo wa babake
he looked like a small man.
aliona kama hakuna mtu,
He looked like a small man.
alionekana kama mtu mdogo sana,
But in the heart of God,
lakini katika moyo wa Mungu, Mungu alikuwa anaona kiongozi.
God was seeing a leader. God was seeing an anointed man.
Mungu alikuwa anaona mtu aliyeteuliwa,
Even if he was grazing sheep,
hata kama alikuwa anachunga kondoo,
but God was seeing him as a shepherd of the people.
lakini Mungu alikuwa anamuona kama mchungaji wa watu.
I have come to tell you today, it does not matter.
Amekuja kuambia siku ya leo, haijalishi hata kama familia yenu imekutenga, hata kama babako amekusahau, hata kama marafiki wamekusahau,
Even if your family has forgotten you, even if your father has forgotten you, even if your friends have forgotten you, even if those you studied with have forgotten you, even those you preach with and pray with have forgotten you,
hata kama wote wamekusahau, hata wale ambao uliomba nao kuhubiri nao wamekusahau,
but God has not forgotten you.
huyu Mungu hatakusahau.
Even if the MC has forgotten you,
Hata kama MC amekusahau, hata kama
even if the chief has forgotten you, Hautasahaulika na hautasahaulika na hautawahi sahaulika katika
Is here to another. You are never forsaken. You will never be forsaken. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wacha nikwambie, watu wa ulimwengu hutudharau, watu wa ulimwengu hutupima pima kulingana na masomo yetu, kulingana na umri wetu, kulingana na sani, yani inaitwangaje ile the stature, yani ile size yako.
Let me tell you.
Lakini nataka nikwambie, Mungu yeye huangalia wapi?
Moyo.
Mungu yeye huangalia wapi?
The heart, the heart.
Kwa hivyo achana na watu. Kama wamekusahau, wacha wakusahau.
Amen.
Kama wamekutenga, wacha wakutenge, lakini Mungu hatakusahau.
Yes. Amen.
Kama uko na moyo wa kumpendeza Bwana, niko hapa kutangaza Mungu amekuchagua, Mungu atakuchagua, Mungu atakuinua hata kama umesahaulika na ndugu zako na madada zako na watu wa kwenu, Mungu hajakusahau.
Yes. Anointed you. Lifted you. Yes. Yes. Sisters.
Watu ambao wanakudharau, wacha wakudharau, watu ambao wanakupima wacha wakupimepime, lakini Bwana anaangalia moyo wako.
He remembers you. Yes. Yes.
Nataka nikwambie, waliokusahau wamekusahau, waliosababisha machozi katika macho yako wamesababisha machozi, lakini kunaye Mungu huangalia sirini.
Yes.
Anasema hata kama umelia sana utacheka sana, hata kama umedharauliwa sana utaheshimika sana, hata kama umekanyagwa sana utakanyagwa hata na wale ambao wako chini, lakini Mungu hatakukanyaga, Mungu hatakusahau.
In Jesus' name. Amen. Jesus. Yes.
Naona utastawi, na kuona utaendelea, na kuona umepata uponyaji, na kuona unasonga mbele.
Yes. Jesus. In Jesus' name.
Kuna hapa watu wengine umekuwa karibu ufukuzwe kutoka kwa nyumba kwa sababu haujalipa kodi ya nyumba kwa miezi 3, lakini niko hapa na kuona baada ya miaka 3 na miezi 3 utakuwa uko kwako, umejenga, uko na wapangaji, na nyumba yako itakuwa nzuri sana katika jina la Yesu.
Jesus. Yes. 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 In Jesus' name. Yes.
Shaka baba. Tunaishi katika nyakati ambazo watu wanapenda sana kuwapendeza wanadamu.
Yes.
Lakini hata nikwambie, tazama, tafakari. Baba yako anakusahau. Babako mzazi anakusahau. Mfalme Samueli amekuja kupaka mafuta na yule mkubwa ni Jesse ama nani? Ni Jesse. Yes, praise the Lord. Anasema watoto wangu wote wako hapa.
Yes.
Hata kuna mwingine alisema huyu anastahili kupakwa mafuta. Amen. Halafu yule nabii wa Mungu akauliza, je, watoto wako wote wako hapa? Je, jamii yako yote iko hapa?
Yes.
Akasema wako hapa. Lakini sema lakini. Sema lakini. Ya, lakini kuna mwingine hata huyo, hata usijali kuhusu yeye. Kuna mwingine yeye ako mahali tu anachunga kondoo. Akasema kuna mwingine. Kuna mwingine. Akasema hatutaketi mpaka afike. Hatutaketi mpaka afike.
Yes.
Na niko hapa kutangaza, kama kuna mwingine, kama kuna mwingine, hakutakuwa na mwingine. Kama kuna mwingine, na huyo mwingine ni wewe. Wewe ambaye umesahaulika, wewe ambaye umekusahau, wewe ambaye umekushusha chini, huyo mtu ni wewe.
You are the next.
Amen. Kuna wengine wameomba, lakini pia kuna mwingine ambaye ni wewe. Kuna wengine wametoa, lakini kuna mwingine ambaye hajatoa, ambaye ni wewe.
Yes.
Kuna wengine wamejenga, lakini kuna mwingine hajajenga, ambaye ni wewe.
Yes.
Sema ni mimi, sema ni mimi, sema ni mimi. Kuna wengine wameoa, wameolewa, lakini kuna mwingine hajaoa, hajaolewa. Lakini nataka nikwambie, kama wengine wameolewa, pia wewe utaolewa.
Yes.
Kama wengine wameoa, pia wewe utaoa. Kama wengine wamejenga, pia wewe utajenga. Sema kuna mwingine. Sema kuna mwingine. Sema kuna mwingine.
There is another.
Kama wewe ni mwingine, hata kama wengine wametangulia, Mbaya sana. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Sasa anatabiria wengine, yeye anamruka kwa sababu yeye alikuwa mtu apendezi. Amen. Lakini kwa moyo wa Mungu alikuwa hajasahaulika. Amen. Sasa alipoona kila wakati wa kuleta unabii, yeye wanamruka. Yeye wanamruka maana anajua hana kitu. Amen. Sasa yeye akasema kama hakuna nabii katika maisha yangu, mimi nitaanza kujitabiria mimi peke yangu, mimi kivyangu. Nitaanza kuwa nabii wa Willy Tumwine. Amen. Akaanza kusema nitasoma. Akaanza kusema nitafungua huduma. Alikuwa mtu anataka chokora, street kid. Amen. Akaanza kusema nitaoa mke mrembo. Alikuwa hajasoma, akasema nitaoa mke mwenye amesoma. Amen. Akasema nitazaa watoto. Akasema nitaingia ndege. Akasema nitasafiri mataifa mbalimbali. Akasema nitajenga nyumba. Akasema nitasonga mbele. Akasema nitakuwa apostle. Alikuwa hata ajulikana, hata hakuwa usher. Okay, usher alikuwa anafanya ushering, lakini sio sana vile. Lakini yule usher mwenye anadharauliwa. Amen. Akaanza kujitabiria kila wakati, anaomba, anatafuta uso wa Bwana. Sema siku moja. Sema siku moja. Wacha nikwambie mpendwa, kuna siku ambazo zinaweza zikapita nyingi sana, lakini kuna kitu kinaitwa siku moja. Siku moja. Katika siku kunayo siku. Katika siku nyingi kunaye siku moja. Katika miezi mingi kunaye mwezi mmoja. Katika miaka mingi kunaye mwaka mmoja. Katika wiki nyingi kunaye wiki moja. Ayayayayaya. Hey, siku moja Mungu akamkumbuka, akaoa mke mrembo mwenye amesoma. Sema number one. Sema number one. Mke akamwoa, alikuwa anafanya kazi na TV moja Uganda inaitwa WBS. Amen. Praise the Lord. Namba ya pili, mke amesoma. Praise the Lord. Hata kuna pesa alipeleka kule kwao, mke wake akamtetea kidogo naye akaongeza. Amen. Namba ya pili, akafungua kanisa. Sema akafungua kanisa. Namba ya tatu, akafungua makanisa mengi, sasa ni apostle mkubwa sana. Amen. Namba nyingine akanunua sio gari moja, magari. Sema magari. Lakini naye alianza kwa kutembea na miguu, akaenda kwa pikipiki, na pikipiki nyingine akapata gari na magari mengi. Amen. Kutoka hapo akajenga nyumba yake baada ya kukaa katika hali ya kukodisha. Amen. Akihamahama, akihamahama, akajenga nyumba yake. Kutoka hapo hata pia kabla hajajenga yake alijenga wale machokora, wale ma street children, akawajengea manyumba. Sema manyumba. Akawa anawasomesha na anawalisha, yeye anawapatia malazi. Sema amen. Sema amen. Alafu na pia mke wake saa hii kule katika Uganda, yeye ni mbunge. Sema bunge. Sema mbunge. Ako katika parliament. Na pia akapewa kazi nyingine karibu na rais wa Uganda. Amepewa kazi. Sema jitabirie. Sema nitajitabiria. Sema nitajitabiria. Akajitabiria makuu. Amen. Mke wake sasa hivi pia amebarikiwa. Amen. Gari ya kwanza inakuja na mke, ingine inakuja na watoto, ingine ni mzee pia anakuja. Haleluya. Ingine ni ya kazi. Praise the Lord. Na pia sasa hii amenunua radio station. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Haijalishi kama, haijalishi umesahaulika, lakini Mungu hajakusahau. Kwa hivyo achana na wanadamu, achana na watu, tafuta kupendeza moyo wa Mungu. Amen. Sasa hii amepata, anaenda Australia kama nini, Amerika anaenda kama nini, mtu hata mwenye hakufika hata sijui ni class 4 ama class 5. Amen. Lakini Mungu alipopendeza moyo wake akampatia yote, hata ile, hata zaidi yale ambao wamesoma, yale ambao wamepata. Haleluya. Siku ya leo nataka nikwambie, wataenda huko pastor, hata ile siku atakuja huko. Amen. Atawaambia kama hiyo nasema kama ni ukweli ama sio ukweli. Amen. Atakuja huko. Praise the Lord. Ama kama unajua sehemu ya Mbarara kule Uganda, nenda utafute Mbarara, kanisa inaitwa Holy Spirit Fire Church. Uulize Pastor Willy Tumwine ni nani, utakuta ujumbe, atakwambia ukweli. Amen. Mungu hawezi akakusahau. Alikuwa amesahaulika, hakuna mwenye alikuwa anamjua, lakini saa hii hata yeye ndiye chairman wa mapastors wote kutoka madini zote. Praise the Lord. Chairman wa mapastors wote. Wacha nikwambie, haijalishi umri wako, haijalishi masomo ulionayo, haijalishi size yako, haijalishi sijui nini unatoka wapi, hata kama hukusoma Yesu atakusomesha. Hata kama hukusoma, hey, Mungu atakupatia fahamu kuliko hata wao walimu wako. Praise the Lord. Wacha nikwambie, tafuta kupendeza moyo wa Bwana. Hallelujah. Praise the Lord. Kwa hivyo David was just a weakling. Alikuwa mtu mwenye Mkuu wa Israeli. Haleluya. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Kwa hiyo nimekupatia siri. Amen. Ukipata unabii kutoka kwa pastor, shukuru Mungu na useme hiyo siku yangu, siku yangu imefika. Mungu amenenea, naamini jambo hilo na uombe litendeke kabisa. Praise the Lord. Hallelujah. Maana Mungu yeye huongea. Praise the Lord. So David is remembered as a man after God's heart.
Kwa hivyo yeye anakumbuka kuwa ni mtu kupendeza moyo wa Mungu.
Wa kupendeza moyo wa Mungu. Kwa sababu gani? It's not because he was a righteous man.
Sio kwa sababu alikuwa mtu ambaye ni mkamilifu.
No.
Hapana.
How did David get such a big title?
Ni kwa sababu alimiliki.
How did David get such a big title of being called a man after God's heart?
So ni jinsi gani yeye alipata jina kuwa mtu ambaye ni mchungaji wa watu wa Mungu?
Kupendeza moyo wa Mungu. Amen.
Amen.
Because of his relationship with God.
Ni kwa sababu ya ule uhusiano wake na Mungu.
Uhusiano. Somebody say relationship. Sema uhusiano.
Sema
Sema uhusiano.
uhusiano.
Wapendwa, inawezekana pia kuwa na uhusiano na Mungu. Amen. Katika maombi yako uwe na uhusiano na Mungu. Amen. Katika masomo yako uwe na uhusiano na Mungu. Katika ndoa yako uwe na uhusiano na Mungu. Haleluya. Pale kwenye Facebook kuna msichana mmoja aliandika "I am in a relationship." Hata vijana wakaanza kumsumbua. Relationship with who? Relationship with who? Akamwambia "I am in relationship with Jesus Christ." Amen. Hallelujah. Kama huna mtu wa kuwa na uhusiano naye, wewe jaribu Yesu. Amen. Jaribu Mungu. Hallelujah. Tembea naye. Praise the Lord. Ukiwa naongea, ongea na Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. So David, he ensured that he had a relationship with his God.
Alihakikisha kwamba ana uhusiano na Mungu.
And one time after he had sinned,
Na wakati mmoja baada ya kuonekana
after he had sinned,
after,
wakati alipokuwa ametenda dhambi,
yes, wakati ambapo alitenda dhambi
aha, God sent him Nathan.
ambapo Mungu alimtumia Nathan.
Hata kama unaupendeza moyo wa Mungu, kuna wakati pengine unaweza ukatembea vibaya. Amen. Na ukitembea vibaya, usikae chini. Kumbuka kupendeza moyo wa Bwana, urudi kwake, unyenyekee na uombe msamaha. Amen. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Haleluya. Mwingine mlianza vizuri, lakini saa hii kumeharibika. Ulianza ukiwa unaomba, ukiwa unatoa fungu la kumi, ukiwa unapenda mchungaji wako, ukiwa unapenda huduma, unapenda kutumika, lakini saa hii umerudi chini. Mrudie Mungu wako. Amen. Jaribu sana kupendeza moyo wa Mungu. Hata Daudi hata kama alikuwa ameanza vyema, lakini kuna wakati alimkosea Mungu. Lakini alipomkosea Mungu akakumbuka uhusiano wake na Mungu ambaye alikuwa anakaa nao kutoka siku zake za utotoni. Akasema nitamrudia Mungu wangu, na akasema Mungu wangu nimemkosea, nitaomba msamaha mbele yake. Praise the Lord. Hallelujah. When David acknowledged his transgression, when David knew his sin,
Wakati ambapo alijua kwamba anatenda dhambi,
when he recognized his sin,
wakati ambapo aligundua dhambi zake.
his greatest fear was losing the intimacy with God he had enjoyed since his youth. His greatest fear, yani hofu yake ile kuu sana ilikuwa ya kupoteza uhusiano wake, ushirika wake na Mungu ambaye alikuwa nao kutoka siku zake za utotoni. Utafungua kitabu cha Zaburi 51, Zaburi 51, Zaburi sura ya 51 mstari wa 11, unamwona Daudi hapo akilia mbele za Mungu. Unamwona Daudi hapo akieleza jinsi ambavyo alikuwa amemkosea Mungu wake, akakumbuka uhusiano wake aliokuwa nao na Mungu, akasema nimemkosea, hata kama nimemkosea, hata kama nimeikosea jamii yangu, hata kama nimemkosea rafiki yangu Uria, hata kama nimeikosea ndoa yangu, hata kama nimelikosea taifa langu, lakini pia Mungu nimemkosea. Kwa hivyo uhusiano wangu na utamani sana, uhusiano wangu na Mungu, nataka nimrudie Mungu wangu ili nikapate kupendeza moyo wake. Amen. Psalms 51 verse 11, mtu mmoja kwa uwezo wa Bwana naomba anisomee. Zaburi 51 mstari wa 11. Tuone Daudi alisema nini wakati alikuwa amemkosea Mungu wake, maana alikuwa anataka aendelee kupendeza moyo wa Mungu. Yesu mchungaji.
Zaburi 51 mstari ule wa 11.
Yes. Yes baba.
Usinitenge na uso wako,
Usinitenge na uso wako,
wala roho yako mtakatifu
wala roho yako mtakatifu
usiniondolee.
usiniondolee mimi.
Usiniondolee. Praise the Lord. Usinitenge na uso wako. Hallelujah.
Amen.
Do not cast me away from your presence.
Usinitenge na uso wako.
Daudi akasema, itakuwa namna gani mimi ambaye nimekuwa nikisimama mbele za Mungu, mimi ambaye nimekuwa nikitoa nyimbo ambazo zinabariki watu, na niendelee na dhambi, niendelee kwa kusimama bila uso wako Bwana, niendelee kusimama nje na uso wako, nitaweza namna gani Bwana? Akaomba, Baba, usinitenge na uso wako, hata kama nimekukosea, hata kama nimekutenda dhambi, lakini Bwana usinitenge na uso wako. Haleluya. Uhusiano wake na Mungu alikuwa hataki uondolewe. Amen. Akasema usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Haleluya. Do not take away your Holy Spirit from me. Wapendwa, wacha nikwambie, wakati umemkosea Bwana, mwambie Bwana, usiniondolee Roho wako Mtakatifu. Itawezekana aje kuomba bila Roho Mtakatifu? Itawezekana aje kutoa bila Roho Mtakatifu? Itawezekana aje kuhubiri bila Roho Mtakatifu? Itawezekana aje kufanya kazi ya Mungu ama kufagia nyumba ya Mungu bila Roho Mtakatifu? Itakuwa tu kufanya kazi kama ya kawaida, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu mambo yote yatakubalika. Haleluya. Maombi yako yakiwa naongozwa na Roho Mtakatifu, maombi yako yatamfikia Bwana. Haleluya. Praise the Lord. Mstari wa 4, mchungaji, mstari wa 4, hiyo sura ndio the same.
Mstari wa 4, hiyo Zaburi 51.
Yes. Yes.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako
Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Haleluya.
na kufanya maovu mbele za macho yako.
Na kufanya maovu mbele za macho yako.
Wewe ujulikane kuwa una haki
Wewe ujulikane kuwa una haki. Aha. Aha.
uonapo na kuwa safi utoapo hukumu.
Uonapo. Praise the Lord. Haleluya. Praise the Lord. Daudi akatambua ya kwamba amemkosea Mungu, amemtendea dhambi. Haleluya. Huu ni moyo wa kumpendeza Bwana. Haleluya. Kuna wengine tu, huyo Daudi alikuwa amekosea Uria, praise the Lord. Alikuwa ametenda dhambi, lakini akaona kwamba amemkosea Mungu. Wakati umemkosea mchungaji wako, haujamkosea mchungaji peke yake, pia umemkosea Mungu. Amen. Wakati umemkosea mke wako ama mume wako, umemkosea Mungu. Watoto, wakati ambapo mmewakosea wazazi wenu, si ati umekosea mzazi peke yake, pia Mungu umemkosea. Ni vizuri kukumbuka, umwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna wakati unatembea vibaya, usisahau kumrudia Mungu wako, umwambie Bwana, nimekutenda dhambi. Maana ukitenda dhambi na ukitubu mbele za Bwana, utaupendeza moyo wake. Amen. Maana lakini ukitembea kusema mimi sina dhambi, mimi ni mtakatifu, wacha nikuambie hiyo haitamfikia Bwana na Mungu hautaupendeza moyo wake. Praise the Lord. Praise the Lord. So kwa hivyo Daudi akatamani sana kutembea tena katika uhusiano wake na Mungu usiokatika. Akatamani sana kuwa na ushirika na Mungu. Akakumbuka siku zake ambazo alikuwa ambazo wakati alikuwa mchungaji, wakati alikuwa ana compose love songs to God, nyimbo zile za upendo kwa Mungu. Sasa Daudi tunataka kutambua yeye alikuwa mkuu namna gani, kwa sababu katika maisha yake alikuwa mtu mwenye anamtolea Bwana. Sema kumtolea Bwana. Sema kumtolea Bwana. Alikuwa anamtolea sadaka, alikuwa anamtolea shukrani, alikuwa anamtolea dhabihu, alikuwa anamtolea kila ambacho kilikuwa kinamgusa. Unajua mtu akigusa moyo wako, unamtolea kila ambacho kinagusa moyo wako. Mtu kama anaupendeza moyo wako, hata huwezi kuhesabu umempatia pesa ngapi. Kuna wengine hapa, mtu kama anakupenda, kama unampenda sana, akipendeza moyo wako, akikuomba 500, hata unampatia 1000, hata unamuuliza, je, zinakutosha? Nikuongezee zingine? Praise the Lord. Kwa sababu gani? Huyu mtu unampenda sana. Hallelujah. Praise the Lord. Lakini watu wa ulimwengu tunajua kuwafanyia vyema, lakini Mungu wetu kuna wakati tunamsahau. Watu wa ulimwengu tunawaambia nikununulie simu gani? Unataka simu haina gani? Unataka nyumba inakaa namna gani? Gari haina gani? Pesa ngapi? Lakini kwa Mungu wakati wa kumtolea tunamtolea tu, kama vile tunatolea wale ambao watu wa feri, watu wa kuombaomba. Wakati wa kumtolea Mungu sadaka, wengine wanatoa tu. Wakati wa kuweka fungu la 10, wengine wanatoa tu. Usitoe tu, lakini toa kitu ya maana. Sasa Mungu angalie moyo wako na useme, Baba, Ninajua hii pesa naitamani, hii pesa pia naitaka, lakini nakumbuka umekuwa pamoja nami. Wengi wamekufa, wengi wameenda, wengi wameshindwa, wengi wameanguka, lakini je, mimi ni nani mpaka saa hii nimeokoka? Je, mimi ni nani mpaka saa hii niko katika hekalu lako? Huduma nyingi zimesambaratika, lakini yangu imesimama. Nyumba nyingi zimesambaratika, lakini yangu imesimama. Wengine hawana watoto, lakini mimi niko na watoto. Nitakutolea fungu la kumi, nitakutolea sadaka, nitakutolea dhabihu, na Mungu naye atafurahishwa. Praise the Lord. Atafurahia, atakuinua, atakulinda. Kwa sababu gani? Umegusa moyo wake. Haleluya. Nataka nikwambie siku ya leo, wakati wa sifa usiimbe tu, wakati wa worship usiimbe tu. Fanyia Mungu ibada. Hata sikia, hata aseme, hata kama wengi wameimba leo, lakini huyu ameimba kuliko wengine, huyu amenisifu kuliko wengine, huyu ameniabudu kuliko wengine. Amen. Maana Mungu hatafuti waimbaji. Amen. Anatafuta waabudu halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Amen. Maana kama Mungu angekuwa anatafuta waimbaji, Lusiferi hangefukuza kutoka kule mbinguni. Maana yeye alikuwa anaimba karibu sauti saba, sauti saba, alto, soprano, bass, whatever, zote alikuwa anaimba. Lakini kwa sababu wa kujiinua, Mungu alimshusha chini. Lakini Mungu anatafuta yule atakayemwabudu katika roho na kweli. Je, atakupata wewe? Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo wakati Daudi alikuwa akichunga kondoo, Mungu alikuwa anaandaa moyo wake ili akapate kuwaongoza watu wake. Hallelujah. Praise the Lord. Haijalishi leo unafanya nini. Unaweza ukawa unachunga kondoo, unaweza ukawa unafanya kazi ya kudharauliwa, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba hautaingia kwenye ofisi. Amen. Unaweza ukawa uko na biashara yako, capital ni kidogo, biashara yako inadharauliwa, lakini hiyo haimaanishi ya kwamba utakufa hivyo hivyo. Siku moja pia huyo Mungu aliyewainua wengine, pia yeye Ifanyike. Kuna mahali anasema the sacrifices of the Lord are a broken heart and a broken spirit. Dhabihu za Bwana zinazompendeza ni moyo uliovunjika na moyo ulionyenyekea. Napenda hapo hapo hapo. Hapo ndio nilikuwa natafuta. Umepaona? Where it says the sacrifices of the Lord are a broken heart and a contrite spirit. Ama moyo mnyenyekevu Mungu hata udharau. Zaburi 51. Samahani nilikuwa sijafungua hapo.
Mstari wa 17.
17. Wow, thank you so much. Mungu awabariki. Yes.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Yes, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika.
Ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka.
Amen. Moyo uliovunjika na kubondeka,
E Mungu, hautanidharau.
wewe Mungu hautaudharau. Haleluya. Huyu ni mtu mwenye anapenda kumtolea Mungu na moyo mnyenyekevu, moyo uliopondeka. Praise the Lord. Huu moyo wa aina hiyo Mungu hata udharau. Kwa hivyo kama unakuja kwenye madhabahu kumtolea Mungu, usitoe kama unajionyesha ama unajiinua. Mtolee Mungu na moyo uliopondeka. Praise the Lord. Moyo uliovunjika, moyo unaonyenyekea mbele zake. Naye Mungu anasema kwamba hakika huyo mtu ameniabudu na dhabihu yake, ameniabudu na sadaka yake. Praise the Lord. So if you want to touch the heart of God, if you want to touch the heart of God, be somebody who has a humble heart.
Ukitaka kuguza moyo wa Mungu, kuwa mtu ambaye ana moyo mnyenyekevu.
Amen. If your heart is humble,
Ikiwa moyo wako ni mnyenyekevu,
God will always bless you.
Mungu atakubariki.
Jesus said in John 15 verse 5,
Yesu anasema katika Yohana 15 mstari wa 5.
he says, for without me you can do nothing.
Anasema bila yeye huwezi fanya chochote.
Hallelujah.
Amen.
Without him we can do nothing.
Bila yeye huwezi fanya chochote.
So this is the time you have to depend on the Holy Spirit.
Huu ni wakati ambapo unatakana umtegemee Roho Mtakatifu.
You break before the Lord.
Wewe vunjika mbele za Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Ask the Lord for his mercy and he will forgive you.
Muulize kwa ajili ya msamaha na yeye atakusamehe.
Number two.
Point ya pili.
Number two, where I'm going to finish from. Number two, where I'm going to finish from.
Mahali ambapo anaenda kusoma, anaenda kwa kipengele cha pili.
Point number two. Praise the Lord.